Agizo hilo limetolewa jijini Dodoma na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamad Masauni, ambapo amesema lengo la agizo hilo ni kudhibiti mfululizo wa matukio ya ajali ambazo zimekuwa zikitokea.
Malengo yao ya kudhibiti ajali, lakini kufahamu namna gani wamejipanga, changamoto zipi, na kuweza kutoa mwelekeo kwa serikali juu ya nini kifanyike ili hatimaye tuweze kuokoa maisha ya Watanzania ambao wamekuwa wakipotea, wakipoteza maisha ama kupata ulemavu wa kudumu kwa sababu ya ajali ambazo zingeweza kuepukika.
Waziri Masauni amesema dhamira ya wanaotoa vifaa hivyo ni kutaka kuvunja sheria kwa sababu vifaa hivyo vimewekwa kwa lengo la kudhibiti mwendo ili gari lisitembee kwa mwendo usiozidi kilomita 80 kwa saa.
Maana hawa wanafanya assembling hapa katika viwanda vyao, alafu wanaangalia njia nafuu za kuokoa fedha, kuweka vitu ambavyo havistahiki vinakwenda kugharimu maisha ya Watanzania. Kwa hiyo kuanzia leo iwe mwisho. Kama kuna mtu anafikiria kufanya investment kama hii, tufanye investment zilizokuwa zipo kwa misingi ya kisheria na halali.
Naye kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Wilbrod Mutafungwa amesema sheria ya usalama barabarani inamtaka askari achukue picha mahala popote ambapo ni bora kwa ajili ya kuweza kuwakamata wahalifu, na hapa anasema.
Sheria ya usalama barabarani inamtaka askari kuchukua picha, na utaratibu unaotumika kwa ajili ya askari huyo kuchukua picha unamwelekeza askari huyo achukulie picha mahala popote ambapo patamfanya apate picha ambayo ni bora, ambayo itamsaidia kwa ajili ya kumchukulia hatua yule dereva aliyevunja sheria ya usalama barabarani, hasa ya mwendo kasi.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Roda Simba wa Tanga TV.